Jina langu ni Cynthia Mosha, niko hapa dukani nauza bidhaa zangu pamoja na wenzangu. Kiukweli tamasha limekuwa zuri, kwa limekuwa kidogo sio kama mwaka jana, lakini tunashukuru Mungu hata biashara inaenda sawa sawa.
Aha, asante sana. Na unashauri kitu gani kiongezeke au kitu gani kipungue?
Okay, ningeshauri wangejaribu kuongeza entry point kwa sababu kunakuwa kuna msongamano mkubwa sana wakati wa kuingia, na pia ile speed ya uandaaji watu kupita na nini kukaguliwa inakuwa kidogo inaleta shida.
Aha, haya, asante sana. Haya, shauri una maoni gani juu ya hili tamasha la Sauti za Busara?
Tamasha nimeona ni zuri, japokuwa biashara si kama tunafanya biashara sana, lakini uzuri wake ni kwamba wateja wanafika, wanakuwa wanaangalia, wanasema tutarudi, tutafanya nini, kwa sababu wanasema siwezi labda amependa picha au kapenda kitu, hawezi akiwa ndani ya tamasha akabebelea vitu. Kwa maybe tunafikiria labda after tamasha labda watarudi.
Aha, asante. Na je, unahisi kitu gani au yani kitu gani kiongezwe na kipi kipunguzwe katika hili tamasha labda kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu, kwa upande wa MC, MC yani mimi nilikuwa sielewi, maana wanaongea Kiswahili sana kuliko Kiingereza sana, au kama akiongea Kiingereza, maana wapo kuna watu wengine hawaelewi Kiswahili kabisa.
Mm.
Kwa kama akiongea Kiingereza anaongea haraka au anaongea neno moja labda welcome, afu kutambulisha labda hichi kikundi kinaitwa nini, kimetokea wapi, anasema kwa kidogo sana kwa Kiingereza, afu muda mwingi anaongea kwa Kiswahili. Kwa natakiwa kama mtu awe professional kabisa. Yani ni professional, sijui kama ni professional, lakini anatakiwa aongee Kiswahili vizuri fasaha na Kiingereza pia aongee fasaha kwa wale ambao hawajui.
Nilikuwa nataka niseme kitu kimoja. Wakazi moja kati ya watu ambao wanafanya kazi wanatukumbusha kipindi kile chama cha kina Tupac pia, si ndio? Ndicho alichokifanya hapa. Unazungumziaje kwa kifupi tu na baadaye tuweze kuweka sawa.
Tukiendelea kupata maoni mawili matatu katika tamasha letu la Sauti za Busara humu ndani ya jengo la Ngome Kongwe, ambapo jengo hili ni maarufu sana kwa matamasha tofauti tofauti yanatokea katika kisiwa chetu cha Zanzibar. Hapa nipo na kama mnavyoona mchoraji mashuhuri katika kisiwa chetu cha Zanzibar. Tutamuuliza jina lake, atajielezea mwenyewe na pia atatupa maoni yake mawili matatu kuhusu na tamasha hili na kuhusiana na biashara zake pia, faida, nini kiongezeke, nini kipunguzwe. Anka, karibu sana.
Yes, okay. Kwa jina naitwa Profesa Waikola, ni artist na ni mwalimu wa sanaa za michoro. Kuhusu maoni, ili ni matamasha yetu ya Zanzibar tuna matamasha mawili, tamasha la Zifu ambalo linahusiana na filamu na pia tuna tamasha linalohusiana na music, yani busara. Sasa ile ya matamasha ya kuwe basi kwa haja manake yafanye kazi sana na jamii, kwa sababu ni matamasha ya kwetu. Mfano kuna mtu alianzisha tamasha la linalohusiana na sanaa za michoro, lakini amehusika zaidi na watu wa mainland. Wakati tamasha liko Zanzibar, lakini kadili Zanzibar mainland. Kwa hiyo yule kafeli. Hatutaki iwe hivyo, maanake hata wazawa wapewe nafasi. Tunapozungumza wazawa, unakuta kuna wasanii wengi wanatoka Zanzibar wanahitaji nafasi, unafahamu? Kwa hiyo at least iweko japo 20% ambayo inatoka kwa wasanii Zanzibar, ichukuliwe ile amount yao, kama wana uwezo basi waainishwe kwa njia moja ama nyingine. Kwa mfano sio lazima musician, hata wasanii wachoraji, vitu kama hivyo. Nazungumza kwenye sanaa ya uchoraji. Kwa mfano kama mimi ni mchoraji, sanaa yangu bubu haiongei, lakini inazungumza kivitendo, kwa sababu nimeweza kufanya stage backup drop 2019 na imeshine, imekuwa gumzo, kila mmoja anaizungumzia. Lakini sasa busara kama busara, wao wanaona kitu kidogo, lakini katika jamii wanaoangalia busara wanaona ni kitu kikubwa. Msanii kama mimi nitakuwa ni bonus mpaka nakufa, sio tena na kata ID na vitu kama hivyo, au mnaninyanyasa kama sina pesa ya kununua ID vitu kama hivyo. Kwa sababu na mimi natumia fursa kama hii pia waelewe. Naingia ndani nakata kipande kama hivi, nafanya exhibit, nime exhibit kazi zangu pale. Kwa hiyo watu wanakuja wanaanza kunifahamu mimi. Sio watu wote watakao kuwa wananielewa mimi. Waliokuja mwaka jana wengine mwaka huu hawajaja. Kwa wanakuja watu wapya kila leo, watu wanaifahamu busara ya Tanzania. Chengine matamasha ile yakuwe, sawa? Ile yakuwe yawe serious katika uboreshaji wa maandalizi, mfano kuhusiana na matangazo kwa ujumla, na vile vile yawe serious katika kuwapa nguvu wasanii, hata sio chipukizi tu, Bali hata wasanii wakubwa. Mfano alikuja Rais Jakaya Kikwete hapa mwaka juzi, wakati anakuja kama mgeni rasmi kuizungumzia tamasha la Zain. Lisiwe linaangalia new talent tu, kwa sababu kuweka vipaji vipya tu bila kuwachanganya wakongwe, at least mmoja au wawili wakalinogesha tamasha, basi linakosa value, kwa sababu kuna watu wanaangalia ratiba, kuna watu wanaangalia wasanii, wanaangalia kwenye website za Busara kila kitu, wanajua wasanii wangapi watashiriki, wasanii hawa hawa. Sasa watu wanaona underground tu, ufahamu, alafu wale masini wanaachwa. Kuna watu mpaka wanakufa, ni malegendary wa muziki katika Afrika, lakini wana Busara wameshindwa kuwaleta katika ardhi ya hii Zanzibar, wakati tungeweza kujivunia kwa asilimia kubwa, sawa. Kina nani Oliver Mtukudzi mpaka amefariki katika hali kama kwa watu kama wale, tusisubiri tena mpaka wakafa bora hata tungewaleta, hakuna. Kumbe tufanye michakato, hata kama kwa kuwalipia kwa gharama zozote, basi tuwalete wale vijana wengine ambao wanaomba wanataka kukua, basi wanaweza wakaomba, lakini kwa wale wasanii wakubwa tuombe sisi, Busara inyenyekee kwa watu kama wale. Mfano kama Salif Keita ni king of jazz music, dunia inamfahamu, mfahamu, anafanya mashow dunia nzima, ina hakuna mtu ambaye hamjui who is Salif Keita. Kwa hiyo Busara wa keep busy na watu kama wale. Okay, mnachanganya wasanii wadogo, lakini mnaweka na senior mtu kama yule, na maana yule anakuja na mamia ya watu kutoka kila kona ya dunia, kwa sababu watu wanaangalia kwenye website, wanatembelea, wanaona Busara safari kwa more fire, kwa sababu ameweza kutafuta huyu na ikaweza ikadili na huyu. Kwa hiyo kumbe mtu fulani atakuwepo katika Busara. Kwa hiyo ile itapelekea chachu na msukumo kufanya ile tamasha lihiti. Hichi ndio alichokizungumza Rais Jakaya Kikwete, akasema hili jukwaa la Zanzibar kama Busara sio la muziki tu, ni sanaa zote. Watu wa sanaa zote wape nafasi na wape kipaumbele, hususan wazawa. Kama liko Zanzibar, ina maana wa make sure kwamba wanatoa kila support kuhakikisha tunaweza kuchukua wasanii kutoka katika nyanja tofauti, hata wachoraji. Mfano kama mimi nimefungua milango kuchora stage back up drop 2019, basi atokeze mwingine waseme okay, tunadili na mtu mwingine, au tunataka tuendelee na kazi kufanya na Professor Kola kwa ajili ya kutengeneza pengine kitu kikubwa zaidi kuliko kila alichokifanya. Pengine ana vitu vingi ndani ya kichwa chake, kama yeye ni kiwanda. Kwa hiyo sisi tunaweza tukajivunia Busara atapata sifa kwamba amefanya kazi na jamii, na vile vile jamii artist ameweza kuisaidia tamasha la Busara kutangaza ujuzi wake na vile vile kujitangaza yeye kama yeye. Kwa hiyo itakuwa amefanikiwa kwa asilimia kubwa katika hali kama hiyo.
Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu wa Boss TV. Asanteni sana, nahisi mmefurahishwa na maoni yetu, na pia Sauti za Busara itachukua maoni kwa mtazamo uliokuwa bora, yani positive way. Asanteni sana, tuendeleeni kuangalia Boss TV.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.